Haya, mambo yaanze sasa.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bidawatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sijaelewa uko tunakoelekea kwa sababu tulipozungumza ya kwamba mwalimu asimame azungumze dakika dakika, ikifika wakati wa maswali ni kuulizana na kujibiana hapo kwa hapo, sio mtu asimame tena atoe mada. Hapa hamna cha mada tena, mada imekwisha. Hapa uliza swali, jibiwa. Yaani wewe uniulize mimi nikujibu, wewe nikuulize, hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, wanaita kukuru kakara. Ni kama tunaelewana, sio maana yake. Sasa hapa ukija hapo utaanza kuzungumza Ibrahimu alikwenda akarudi akamchukua, sio hivyo. Tunataka dini ya manabii. Ibrahimu alikuwa Mkristo, andiko. Musa alikuwa Mkristo, andiko. Muhammad alikuwa Mkristo, andiko. Uniambie mpaka Muhammad alikuwa Mkristo. Inna lillahi, si msiba. Katoa aya alafu yeye mwenyewe haelewi, huyu haelewi. Kaka wewe hujaelewa, rudi shule, rudi shule. Mimi nakuangalia, nimekuangalia, mimi nilikuwa pale natazama tazama tu, naona hapa huyu mtoto ni wa class 3, lazima anataka kufundisha somo la university, yani class 3. Utasoma aje? Utafundishwa vipi? Sasa leo mimi nataka kuregesha chini tupande juu. Semeni inshallah. Mwalimu
Naam.
kaka, kwanza najibu hili neno alilozungumza. Alisema umetoa aya kwa Biblia ya kwamba Musa alisherehekea Idi, akasema hii maana Idi, maana Idi ni nini? Kaka, hebu rudia Kumbukumbu la Torati nikufundishe. Ndio maana nasema uko chini sana, wana kwenda juu na chini hujui. Kumbukumbu la Torati 16:14. Soma baba
Kumbukumbu
la Torati kwanza, alafu nimpatie maiki sasa tuanze kuendelea endelea. Kumbukumbu la Torati 16:14. Fanya haraka kijana.
16:14, kitabu cha Kumbukumbu inasema
Na
nawe utafurahi katika idi yako.
nawe utafurahi katika Idi yako. Akasema yani hii Idi maana yake sio sikukuu, ndio anapomaanisha huyu. Yani ina maana nyingine hii Idi ina maana hata mtoto wa nasari ukimuuliza Idi unajua maana yake, atakwambia ile siku watu wanachinja chinja, watu wanavaa vizuri, watu wanakuwa na raha. Mtoto mdogo ukimuuliza, alafu wewe unataka kuleta tafsiri ya kanisa hapa hapa. Kaka, hebu nipigie kitabu cha Hosea 9:5. Ni Hosea. Hosea 9:5. Twende baba.
Hosea, kitabu ni cha Hosea, Hosea 9:5.
Soma baba.
Ukurasa wa 907, 907 Hosea.
Ndio manake.
Hosea 9:5 inasema mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
Wewe unasikia? Wewe unasikia hapo? Unaelezwa siku kuu. Maana yake Idi ni siku kuu. Asi ananielewa? Ananielewa huyu? Nielewe kuanzia leo, sio kuuliza. Ushajua maana Idi ni nini?
Ni siku kuu.
Siku kuu. Usiulize tena hii swali. Mpatie aulize swali lingine.
Bado yuko pale kwa sikukuu. Ni juzi tu tulikuwa na tarehe 1 mwezi wa kwanza, kila mtu alichinja hapa na tukasema hiyo ni sikukuu.
Alichinja
Je, hiyo inakwenda kuwa Idi?
ipi hiyo?
Hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Unajua kaka, usilete Sherehe yetu ya nchi ukaifananisha na sherehe ya Mungu. Hapa ni Mungu ndiye anazungumza, mpatie usikie.
Hapo imetaja sikukuu gani? Hebu sikiza vizuri. Sikiza vizuri, nasema nawe, hebu sikiza vizuri, nawe
Hebu subiri kwanza mwalimu. Unajua hizi sherehe ziko nyingi. Kenya kuna sherehe nyingi sana. Madaraka Day, sijui Kenyatta Day, sijui Jamhuri Day. Hizi zote sikukuu za Kenya wamejiwekea wenyewe kwa ajili ya nchi yao, wenyewe wafurahike. Wewe wapi wewe? Hizo haziko kwenye maandiko kaka. Kwenye maandiko Mungu anataja hapo. Usilete tafsiri ya kanisa kaka, hii inakudanganya. Soma mwalimu.
Sikiza andiko linasema nini?
Ndio.
Mtafanya nini? Mtafanya nini?
Hiyo ni swali Mungu anawauliza. Mtafanyeje nyie
katika siku ya mkutano wa Idi, sio Madaraka Day, wa Idi,
siku ya mkutano wa Idi. Endelea.
Inaendelea ikisema
Tena hiyo siku ya mkutano wa Idi, Mungu anaitaja ni karamu kabisa, ni siku ya kula.
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Rudia kidogo baba, kidogo tu.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ndio. Na katika karamu ya Bwana. Unaona, Mungu anajua ni siku ya karamu ya kukirimiana. Ili ujue ni siku ya kukirimiana, sasa rudi pale pale. Unamkirimu mgeni, unamkirimu mjane, unamkirimu yatima, apate kula. Yatima asilale njaa siku hiyo, akafurahi. Huyu wapi huyu? Hebu soma Kumbukumbu la Torati 16:14.
Inasema nawe utafurahi katika Idi yako.
Angalia, Mungu anauliza utafurahi katika Idi yako, alafu wewe na nani?
Inaendelea ikisema wewe na mwanao
Ndio, wewe na mtoto wako utafurahi naye, na msichana wako utafurahi naye, na mtumwa wako utafurahi naye, na mjakazi utafurahi naye, na Mlawi na mgeni utafurahi naye.
na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni
Teremka.
na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Unaona, mpaka yatima, mpaka mwanamke mjane ambaye amefiwa na mumewe, utamchukua ufurahi na yeye sikukuu ya Idi. Huyo wapi huyu?
Walio ndani ya malango yako.
Kaka, yaani bado hujaelewa. Ndio maana nakwambia itabidi tuende class 3.
Anacheka.
Tuachane na mafunzo ya university tuende class 3. Mpatie maiki huyu. Sisi tatizo liko hapa. Tatizo liko kwa manabii, dini yao ndio tatizo letu. Sisi Waislamu tunajua manabii wote mpaka Yesu Kristo. Mimi nakwambia wewe, Yesu Kristo alikuwa Muislamu, sio Mkristo. Hujanielewa? Yesu alikuwa Muislamu na sio Mkristo. Ati anapiga ndombolo ya Yesu. Yesu hajawahi kupiga ndombolo. Wewe umepata wapi Yesu alikuwa Mkristo na manabii walikuwa Wakristo? Tuandike.
Unasubiri?
Nasubiri hapo.
Unasubiri?
Hiki ni kipindi cha maswali. Uliza ujibiwe. Ukiniuliza mimi najibu, na wewe nakuuliza jibu.
Swali la kwanza mwalimu hujaligusia.
Vipi tena?
Swali la kwanza hujaligusia.
Ipi? Hebu uliza.
Nimepeana aya mbili. Ya kwanza ni Qur'an 5 aya 3
Mpatie asome. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
na Qur'an 6 aya 14.
Mpatie asome moja moja. Mpatie asome hiyo. Kisha kusomea Kiarabu. Kama hujui tafsiri kwa hapo. Twende kazi baba.
Yaani unataka kitabu hii balaa kubwa duniani.
Baba Eti Ukristo nini?
Janga hili.
Yaani wewe kama utakwenda kwa Mungu na Ukristo, mimi hiyo pepo siingii. Ati wewe unaingia kwenye pepo ya Mungu ati na Ukristo, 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 Ukristo. Hiyo pepo mimi siingii, hiyo sio pepo hiyo. Waislamu takbir. Wanaenda kuambia hiyo pepo mimi nataka pepo ya Uislamu. Mambo ya pepo ya Kristo hakuna. Una habari? Sawa baba.
Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
Sawa. Safi.
Na nimekupendeleeni Uislamu. Uislamu uwe dini yenu.
Unaona, Mungu anasema nimewapendeleeni Waislamu, dini yenu Uislamu. Je, ukiwa Muislamu unakwenda wapi? Na kuongeza 43:68 Kezepan Arabia kitabu Barteti. Piga hiyo baba.
43:68 Al-Karim.
Sikiza Muislamu, sio Kristo. Nikwambia pepo ya Kristo hakuna. Mimi nataka pepo ya Waislamu. Sikiza Mungu anasemaje hapo?
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sawa baba. Siku hiyo ya mwisho hakuna kuhuzunika huzunika. Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
Huyo yote atakayeamini aya za Mwenyezi Mungu, maana yake Qur'ani. Ukiamini Qur'ani na kuifuata, sikiza maneno unaambiwa hapo. Endelea.
na walikuwa Waislamu kamili,
Na ulikuwa Muislamu, wewe ukiwa Muislamu kamili,
sio nusu, kamili.
Ati mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Alafu hapo nasikia kuna wengine baba ni Mkristo, mama ni Muislamu, baba mama ni Muislamu. Kuna pepo ya nani hapo? Hakuna pepo. Wewe ukiwa Muislamu, bibi yako ni Mkristo, msilimishe. Ndio mwende peponi pamoja. Sikiza Mungu anasemaje hapo? Maliza hiyo aya.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
Ndio. Waja ambao walioziamini aya za Mwenyezi Mungu. Endelea.
na
Walikuwa nini?
walikuwa Waislamu
Walikuwa nini? Kamili. Maliza.
Endelea kusema, ingieni peponi, yaani bustanini, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Maliza baba. Ingieni peponi, ndio nyinyi na wake zenu Allahu akbar. Unashika mke wako peperu peperu, puka puka, mnakwenda peponi, peperu peperu.
Papara kekeri kokoko
Ati pepo ya Kristo hiyo singii, pepo hiyo siitaki.
Andiko hilo hakuna bwana.
Hakuna, hakuna. Mimi nimekuonyesha, nishakuonyesha ya kwamba pepo ya Waislamu, yaani lazima mtu awe Muislamu. Hata wewe huyu asipokuwa Muislamu jikoni, mimi nakwambia wazi, kulu haqqan wa in kana murra, sema la ukweli japokuwa linauma.
walau kana murra
Usipokuwa Muislamu kaka, wewe kibiriti juu yako, hicho kichwa hicho, hicho kichwa hicho, sijui kama kitavumilia moto wa Mungu. Wala nakwambia, nimwambie kweli nimdanganye huyu? Nimwambie kweli nimdanganye? Nakwambia hivi, yaani wewe usiposilimu hicho kichwa hicho hakitastahimili moto wa Mungu, anafanya mchezo. Mimi nakwambia kweli, na wewe kama ni Mkristo tafuta barabara ya kupita msikitini. Kama ni Mkristo shauri yako, tunakwambia ukweli. Ukikataa kusilimu juu yako. Alafu wale wanaooa mabinti wa Kikristo wanaishi nao. Kuna watu wanaishi na mabinti wa Kikristo hapa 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 hapa, wanaishi na mabinti wa Kikristo. Mchukua binti huyo umsilimishe. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an katika sura ya 4, wewe Muislamu ukitaka kuoa, basi kama ni Mkristo kwanza msilimishe kwanza ndio uoe. Usipomsilimisha ukaishi naye hamwendi peponi wote. Kwanza mnaambiwa kwanza elekeni kule, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu
Zumara.
qalu bala,
bala walakin haqqat kalimatu al'adhab ala al-kafirin. Jahannam shekhe, wewe usifikirie kule nakula chipsi.
ndio makazi yenu.
Wewe ndio unakuwa chipsi kaka, bahati mbaya. Mungu amuongoze, semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuongoze huyu kaka, semeni amin. Aujue ukweli aufuate, semeni amin. Wallahi namuonea huruma ndugu yangu. Yaani msifikirie kuna ugomvi, hatukosani hapa, tunafundishana. Haya, mpatie mic. Umeridhika?
Anacheka yeye.
Nishakueleza mimi, si kama bado hujaelewa.
Mimi sijaandaa aya nyingi, naomba ufafanuzi.
Sawa. Ufafanuzi wa aya gani?
Qur'an 10:102.
Soma, mpe asome. 10:102. Bahari kubwa hiyo. Twende baba. Soma aya, alafu upige mafafanuzi yake. Sio shida hii. Soma
Wacha nikwambie, mimi sijui, hebu nisomee wewe. Mimi sifahamu, hebu nisaidie wewe, kwa sababu wewe ndio unajua Qur'ani umetoa. Unajua mtu akitoa aya si huwa anaijua vizuri. Hizo aya zote tunazozisoma hapa kila siku watu wanazisikia. Sasa
Sasa nataka tufahamishe leo.
Asome.
Huwezi kutoa kitu ambacho ukijui.
Oh. Wewe unaenda wapi? Oh. Haya, lakini vizuri ungesoma wewe mwalimu.
Ndio hayo maelezo.
Mwalimu wewe, nakuomba mimi sasa. Chukua usome. Takbir.
Allahu Akbar.
Anzili nasa mananzila. Mtume anasema wekeni watu katika daraja zao.
Aya inasema aya 102 maelezo.
Kabisa. Baba, piga kwanza aya kwanza. Aya kwanza.
Inasema ukimwona mwenzio amenyolewa, ndio maana mimi nilijua ni kejeli hizi.
Ndio Wewe soma tu, mimi nataka hizo kejeli kejeli, mimi sina wasiwasi.
Inasema ukimwona mwenzio amenyolewa, kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Huko ndio napenda huko baba. Ndio ndio Haya, mpatie sasa, nataka unyoe sasa. Tunaenda sawa sawa. Unataka kunyoa? Haya, twende tunyoane.
100 maelezo 102.
Soma.
Basi wanaongojea jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizofika watu waliopita kabla yao.
Ndio ndio ndio.
Sema basi ngojeni, pia mimi ni pamoja na nyinyi katika wanaongojea.
Sema. Wewe unangoja wewe. Yaani wewe unangoja hivi.
Ngoja. Mimi ndo nimesoma ama ni wewe?
Si unasoma ndio unangoja.
Sasa subiri niweke swali vizuri.
Uliza. Uliza kabisa.
Je, unangojea nini?
Mimi nangoja nini?
Kunayo ahadi ambayo unaingojea?
Kwani hukusikia?
Ndio nataka nijue.
Haya, mpatie uarudie. Hukusikia? Yaani ndio maana namwambia huyu anataka kusoma university, yeye mwenyewe wa class 3. Sasa wewe unaniuliza mimi nangoja nini? Haya, nakwambia nangoja
43:68.
Hii ndio nasubiri.
Mimi
Nasubiri. Alafu hakuna pepo ya Mkristo. Na kurudia tena. Hakuna paradiso ya Mkristo, haijaandikwa kokote, hata kwa gazeti.
Tutoe andiko.
Hata kwa gazeti bahati mbaya hatuandike paradiso ya Mkristo haipo. Labda muandike leo. Soma baba hiyo asikie.
Sisi pepo yetu imetajwa, nyinyi yenu hatujui iko wapi. Nasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sawa, Safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
Hiyo ni siku Mungu anasema muliziamini, waliziamini. Kuna watu walioamini, sio leo hii. Ni ile siku ya mwisho tunaambiwa waliamini Qur'ani. Sasa wanaoamini Qur'ani kwani kina nani? Ndio maana mimi nakwambia sina kifua, nasubiri mie peponi chwa, wewe ya kwako tafuta. Twende baba.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Walikuwa mimi Muislamu kaka, yaani najivunia, yaani mimi najivunia Muislamu, nasali, nafunga. Sasa wewe sasa ndio tafuta kiama yako inakuja. Soma baba.
Ingieni peponi nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Ndio Haya, mpatie. Kwa hiyo mimi nangoja nini?
Wewe unangoja pepo.
Iliyoandaliwa kwa kina nani? Imeandaliwa kwa kina nani?
Haijasemwa ni Waislamu.
Mrudie andiko. Si ninawaambia sasa hivi, si niliwaambia anataka mafundisho ya university ya mwenye class 3.
Inasema sikizeni vizuri. Naenda kwa vituo mwalimu. Enyi waja wangu mulio wazuri, sio wale wabaya, wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. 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 Safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waliamini hii Qur'ani na
na walikuwa Waislamu kamili.
Mpeleki mimi dini gani mimi?
Waislamu kamili ni watu gani?
Narudi hapa. Sababu ni hivi.
Mimi hapa. Mimi hapa.
Angalia, Uislamu tumesema ni njia.
Namchukulia karatasi kwenda, mchukulia karatasi.
Sikiliza hivi. Uislamu tumesema ni njia. Sawa? Haujaambiwa wewe ni Muislamu. Ngoja, tulia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Angalia, angalia wewe una tatizo moja.
Ehe.
Ili umjue Muislamu, jambo la kwanza yeye akwambie ni Muislamu, jambo la kwanza. Pili, umuone na dalili zake, yani ibada, mavazi, taratibu zake, ndio utajua huyu Muislamu kweli. Kwanza akwambie yeye nani. Kwa hiyo mimi nakwambia, mimi dini gani? Nakwambia wewe, mimi dini gani?
Dini yako. Wewe ni Mkristo.
Mimi andiko, mimi ni Mkristo, andiko, andiko, mimi ni Mkristo.
Si sasa hivi umesema kwamba unafuata sheria, maana Kristo alikuwa Muislamu.
Yesu.
Yesu si umesema, simenipa andiko hapa kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Sasa basi wewe ni Mkristo.
Mimi mpa huyo takujibu hivi, mpa huyo. Yaani ukisema jambo mimi nakujibu na aya.
Takbir.
Allahu Akbar. Mathayo 1:16 baba.
Mathayo 1.
Na mimi namjibu taratibu kwa raha zake. Mathayo 1:16.
Mwalimu,
Mimi ni wa Yesu, mimi sikatai, ni wa Kristo kabisa. Mimi ni wa Kristo, lakini sio Mkristo. Soma hiyo.
Mathayo 1:16 nasema Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariamu
Ndio. Yusufu mumewe aliyemzaa Yesu, tena taratibu, mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye
Yesu Yesu anaitwa nani? Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Mpe. Kwa hiyo Yesu anaitwa nani?
Yesu ndiye Kristo.
Kwa hiyo jina yake ni dini yake
Ni Kristo. Dini yake
Takbir.
hakuna. Hakuna.
Na huyo
Ngoja, twende pole pole. Tulia, tulia. Twende pole pole. Twende pole pole. Twende pole pole. Twende pole pole.
Akio sana dini, subutu.
Hapa ni lugha.
Subutu.
Hapa ni lugha.
Ngoja kwanza.
Twende pole pole.
Ngoja kwanza.
Twende pole pole.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ndugu yangu ukisema Yesu hana dini unakosea.
Ngoja. Ustadi, hujanielewa. Wewe hujanielewa.
Haya.
Swali lako halijaeleweka. Umenisomea fungu ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Ndiyo.
Na sasa hivi tumefundishana ya kwamba Kristo pia naye alikuwa Muislamu. Ndivyo?
Ndiyo, Yesu Muislamu.
Yesu akasema kwamba ni Muislamu. Ninapokuambia wewe ni Mkristo, unafuata Kristo, nimekosea ama niko sawa?
Umekosea kwa sababu
Kwa hivyo sasa Kristo si Muislamu tena.
subiri, subiri, hakuna Mkristo duniani anayemfuata Yesu Kristo. Hakuna.
Sasa
Nisikize, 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 nisikize sasa. Yaani unakwenda huko, huko unaharibu, unaharibu hata kukimbia Wakristo wewe. Mimi nakwambia hivi, hakuna Mkristo duniani anayemfuata Yesu Kristo. Na kama yuko, nitakupatia shilingi 1000, mimi niwe Mkristo, na kulipa wewe 1000. Na kulipa, alafu sinaongezewa 2000. Nani ataongeza tatu? Ya tatu mwalimu anaongeza.
ikiwa nini? Ikiwa nini?
Yaani nasema hivi, yaani ipatikane Mkristo anayemfuata Yesu Kristo, alafu wewe mwenyewe ni Mkristo.
Weka swali vizuri.
Yaani wewe unamfuata Yesu, leta ushahidi hapo unamfuata Yesu. Umeelewa?
Wacha nikupe aya.
Leta haya, unamfuata Yesu.
Wacha nikupe aya.
Subutu, subutu. Ya jana kutoa.
Mathayo 4:19.
Ya jana ukutoa, leo utatoa.
Mathayo 4:19. Soma hapo.
Soma, soma hii. Mimi maswali yangu hayajibiwi na Mkristo.
4:19.
Ukitaka kujibu Mkristo ajibu swali langu ni awe Muislamu kwanza ndiye atajibu. Waislamu takbir. Alafu mimi nashangaa sana. Unajua hii kazi tunaipenda. Alhamdulillah. Kazi hii tunaipenda sisi madai. Tunazama kwenye vijiji. Lakini tatizo ambalo liko saa hii dunia hii, mashehe wakubwa wakubwa wanaosoma mpaka Madina, mpaka sijui Sudani, mpaka sijui Maka, anakwenda mpaka anasoma, anataka kumuona Mtume. Lakini ukimwambia twende vijijini ukafanye dawa, anakataa. Hii hali, kwa hii hali hii hawaji.
Ustadhi wanakuja hapa, hawaji mashehe, lakini sisi tunajitolea kwa ajili ya Mungu. Allahu Akbar. Kazi hii Mtume alisema kul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabani. Mtume alipigwa, Mtume meno lilitolewa, Mtume kanzu yake ilishikana na damu, Mtume anazikwa meno mbili hana. Alafu wewe uende peponi kama bibi harusi, ati mimi nimesoma sana, niko na elimu mpaka ya kidevu imepita. Wanataka uende peponi mashehe wakubwa wakubwa. Peponi hakuna pepo ya hivyo, ati usali Allahu Akbar, peponi uingie rahisi. Kuna kitu kama hicho, lazima usote. Sijui kama unanielewa shehe wangu.
Sana.
Wewe unafikiria shehe huyu imamu wetu ameacha wapi? Kwao huko. Yaani kitambo atoke hapa mpaka afike kwao, mpaka aweke tikiti shilingi 2500. Tikiti ya kufika kwao. Yuko hapa leo. Alafu unawaambia mashehe, mimi nashangaa sana. Ukienda tauni, ustazi, mimi nakwambia huna habari wewe. Sisi ndio tunatoka tauni, tunajua hii hali. Huu msikiti sasa maji hakuna. Huu hakuna maji. Shehe, tauni kunajengwa misikiti mikubwa mikubwa.
Maji tele.
Maji tele foko, tukifungua hivi unaweza kuyafungua mpaka asubuhi hayaishi. Mpaka asubuhi hayajaisha. Na hii inapigwa kisu. Inaleta ongeza mengine. Wao wanataka kuswali feni fa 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 fa. Wewe unaswali feni na kupepea fa fa. Wewe unataka kwenda peponi? Mtume aliteseka shehe. Wallahi nakwambia kuna mashehe wanataka waende peponi kirahisi rahisi. Hakuna pepo ya rahisi rahisi mpaka usote shekhe. Usazi wanajenga misikiti, msikiti kama huu wanasema huu msikiti umechoka kule town, si kama huu ni mzuri ule, wanaubomoa wanajenga tena. Bana waje vijijini huku wajenge misikiti yenye kueleweka huku, Wakristo wa Kiislamu waingie hapa, akikaa pale ndani anasikia yuko raha, lakini unakosa maji, hata kwenda chooni inakuwa mtihani.
Nimechukua maji kweli, nimekuja. Si ati ni yetu peke yake.
Wao wanajenga misikiti mikubwa mikubwa mjini, maji yanakosekana, maji yapo hapa hapa tele tele tele, wachimbe kisima hapo waingize kwenye maji. Shehe hakuna, wanataka wakae mjini, matajiri wako mjini. Inna lillahi.
Kuna swali moja mwalimu.
Wallahi huu ni msiba mkubwa huu. Sijui Allah atakwenda kumwambia nini siku ya Kiyama. Hawa Wakristo hawa wanataka wafundishwe hawa. Unaona, huyu sio kumwacha, huyu tunakwenda naye mpaka kiyama kitaeleweka huyu. Huyu
Tuko sote, tuko sote. Tuko sote mpaka kieleweke.
kabisa. Sema inshallah.
Kama si mimi ni wewe inshallah.
Kabisa.
Kama si wewe ni mimi.
Kabisa. Kabisa.
Swali langu la mwisho bwana.
Leta ndugu yangu.
Swali langu la mwisho. Wapi mtume kasilimu na nani kamsilimisha?
Aliyekwambia mtume kasilimu nani?
Ndio nataka nijue. Kama alisilimu niambie, kama hakusilimu pia niambie.
303 Qur'ani.
9:9 Mathayo 9:9.
3:13. Nadhani 3:13 ama 313. Hapo hapo zimefuatana fuatana hizo tatu. Hebu angalia 3:13 Qur'ani kwanza.
Wacha tuangalie 3:13 kwanza. Nasema hakika imepatikana alama kubwa kwenu nyinyi.
Nenda 14.
3:14 nasema watu wametiwa huba
Sio hiyo 303.
ni 300 mimi najua ni 303.
Imenitoka hiyo aya.
303.
Soma hiyo.
Tusome hiyo. Inasema na shikamaneni na kamba, yani dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu.
Ndio.
Zamani mlikuwa maadui.
Ilitoka hiyo aya. Unajua kuna kitu alichozungumza huyu, nataka
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
ngoja kwanza.
Hamna aya ya kwamba Muhammad alisilimu.
10:84 Qur'ani. Wewe vipi? 10:84 Qur'ani. Alafu uniambie leo huyo ni wangapi? 10:84.
Ziko nyingi kaka.
10:84.
Ndio hiyo basi inasema na Musa, huyu ni Musa. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Nani